Kwa majina naitwa Penina Mweni na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake, namshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Siku ya leo ningetaka sana kuomba tuweze kusikiza neno lake Bwana kwa sababu ya ukuu wake ule ambaye ametuwezesha. Ningetaka tujifunze ni kwa sababu imani ndani ya maisha yetu, kwa sababu watu wengi wanaumia sana ni kwa sababu hawajijui, hawajui mienendo yao, hawajui ni wapi ambaye wanakanyanga, hawajui ni lipi ambaye wanahitaji kulifanya. Kwa imani kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Na ningetaka tuweze kusoma maandiko kupitia kitabu cha Waibrania 11 mstari wa kwanza tukiteremka kidogo. Kuwa na imani ni kuwa na hakika na mambo tunayoyatumainia, kusandiki mambo tusiyoyaona. Maana wazee wetu wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Mchana wa leo ningetaka kuzungumza kuhusu imani. Imani ni nini? Imani ni kuwa na imani kuwa ya kwamba Mungu anaweza. Imani ni kuwa unajua Mungu anaweza kutenda mambo yote katika maisha yetu. Imani ni kuamini ya kwamba jambo lolote ambao unalifanya Mungu ako na uwezo ya kutimiza hilo jambo. Imani ni kuamini ya kwamba wewe ni Mungu ishie milele na hakuna jambo linakushinda, kwa sababu Mungu alinena na Yeremia 32 mstari ni wa 26 na 27, akasema akamuuliza Yeremia, mimi sio Mungu wa watu wote, kuna jambo linaweza kunishinda? Kwa sababu Mungu tunaamini ya kwamba hakuna jambo linaweza kukushinda, kwa sababu tuko na imani ndani yako, wewe ni Mungu ishie milele. Ukiangalia mstari ni wa 3 unasema, kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana na vitu visivyoonekana. Mungu aliumba vitu ulimwengu kwa vitu ambaye asionekani na sikakuwa. Imani ni kutarajia chenye nataka kukifanya siku ya leo, nakifanya kwa imani, nikiamini ya kwamba Mungu ananitendea kwa sababu Mungu ako na uwezo. Maana wasee wa kale walipata kibali kutokana kwa sababu ya imani yao. Sisi ambaye ni watu tumesaliwa katika hizi enzi, hatuna imani ya kutosha kama wasee wetu. Na ndiposa mchana wa leo naomba Mungu uweze kututia imani, utupatie kibali cha imani. Wakati umenena na sisi ndani ya mioyo yetu, tunaamini ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unatenda maajabu. Wewe ni Mungu ambaye unatusikiliza. Wewe ni Mungu ambaye tunakuamini kila wakati. Hicho kitabu cha Waibrania 11 kinazungumzia imani, imani, imani. Tukiona mstari wa 6 unasema ya kwamba basi pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu ni lazima maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba watunza wale wanaomtafuta. Mungu nakuomba ukapatie watu wako imani. Watu wanahangaika Mungu ni kwa sababu ya kukosa imani. Watu wengi wanakosa, wanaona mambo hayatendeki kwa sababu imani yao ni duni. Mungu angalia watu sasa wanalia ni kwa sababu hawana imani na watoto wao kama wanaweza kufanya kitu kizuri. Watu wengi hawana imani kwamba kama Mungu anaweza kufanya kitu ambaye kinampendeza Jehova. Mungu naomba ukapatie watu wako imani.